Habari ya leo. Leo tuna somo lingine linahusu dawa za asili za kutibu kuku. Asante kwa watu wote ambao wanaendelea kufuatilia Ben Kukufarm, na kama wewe ndo mgeni, naomba uguse subscribe hapo chini na uwashe kengele itakayojitokeza ili video zitakazofuata uweze kupata notification na uweze kuziangalia kwa wakati. Katika somo letu la leo kuhusu dawa za asili, nitaenda kueleza matumizi ya mti unaitwa mpapai, majani ya mpapai. Dawa hii imekuwa ikifanya vizuri kabisa kutibu coccidiosis. Najua kuna watu wanajua coccidiosis na wengine hawajui coccidiosis ni ugonjwa gani. Coccidiosis ni ule ugonjwa ambao kuku anakuwepo nao, mwisho wa siku anakuwa anaharisha, kinyesi kile kinakuwa kinachanganyikana na damu au kina rangi ya ugoro. Kinyesi kikiwa kina rangi ya ugoro au kina damu kwa kuku, ujue kuku huyo anaumwa ugonjwa unaitwa coccidiosis. Na dawa nzuri ya asili ni majani ya mpapai. Majani ya mpapai yatakusaidia kutibu bila gharama zozote. Sasa nisitumie muda mrefu, twende moja kwa moja jinsi ya uandaji wa dawa hii ili iweze kutibu ugonjwa wa coccidiosis na magonjwa mengine. Jinsi ya kuandaa sasa dawa yetu, tuna hapa jani hili hapa, jani la mpapai kama unavyoliona. Unatakiwa kuosha. Kitu cha kwanza unatakiwa kuosha. Sasa hapa mimi natumia jani moja tu la mpapai, lakini wewe utaweka kulingana na idadi ya kuku wako. Jani hili nitakatakata vipande vidogo vidogo ili iwe rahisi kufanya nini, kusaga. Nitakata kama inavyoonekana hivi, nitakata. Lengo la kukatakata hivi ni kuweka vipande vile vidogo vidogo iwe rahisi katika usagaji wa dawa hii, maana dawa yenyewe inahitajika kusagwa. Sasa kwenye kusaga sasa, mimi nitatumia blender. Nitatumia blender, lakini kwa wewe kama utakuwa hauna blender utaweza kutumia njia yoyote ile, hata vile vinu vya kutwanga karanga ambavyo tulikuwa tunatumia zamani, unaweza kutumia katika kutwanga na kusaga. Ila mimi nitatumia blender kwa kuwa blender ninayo. Lakini sio kwamba ndo lazima kutumia blender, hapana. Utatumia kitu chochote kile ambacho unaweza kuona kinaweza kukusaidia kuisaga kiurahisi. Hivyo nitatia katika jagi langu la blender. Kisha baada ya kutia nitaweka maji kidogo. Kuna maji hapo yameandikwa Kitulo. Unajua Kitulo, mnajua ni nini? Kitulo ni hifadhi moja hivi koko Makete, wanaita bustani ya Mungu. Ila hii Kitulo ni kiwanda cha maji ambacho kinapatikana mkoa Njombe. Kwa hiyo nimeweka maji kidogo. Lengo la kuweka maji kwenye hili jagi ni kurahisisha blender iweze kusaga kwa haraka, lakini kama utakuwa unatwanga kwenye kinu haitakuwa na ulazima wa kuweka hayo maji. Hivyo kama unavyoona nitaweka kwenye mota ya blender. Baada ya kuwa, ngoja nisogeze kidogo, mwe mnaona inavyosagwa. Nitaseti vizuri jagi langu, nitaseti vizuri jagi langu ili niweze kusaga dawa yetu. Dawa inaanza kusagwa kama inavyoonekana hivyo. Ni kitendo cha muda mfupi tu kusaga na itakuwa tayari kwa matumizi.
Dawa yangu tayari imeshasagika vizuri. Sasa hatua inayofuata, hii dawa sasa, kwa kuwa niweka jani moja kubwa la nini, niweka jani moja kubwa la mpapai, hivyo maji yatakayotumika kuchanganya na dawa hii ni lita 1 ya maji. Utakapokuwa unatengeneza dawa sasa, wewe angalia una idadi gani ya kuku na kuku wako anakunywa maji lita ngapi. Kama mfano kwa siku anakunywa lita 5, basi hakikisha una majani makubwa ya mpapai 5, kwamba jani moja kubwa la mpapai tunaweka maji lita 1. Hatua inayofuata sasa, haya maji tutafanya ni hiyo dawa tutachanganya na maji kufika lita 1, kisha tutachuja kwa kutumia chujio hii hapa. Hii ni chujio ambayo tutatumia kuchuja dawa yetu. Lengo la kuchuja ni kupata juisi ya majani mapapai pamoja na makapi yake yakiwa tofauti. Naongeza maji hadi kufikia lita 1. Baada ya kuwa nimeongeza, nitaichuja. Nitaichuja vizuri tu kwa kutumia chujio yetu. Lengo la kuchuja ni kutenganisha dawa na makapi. Nitasuuza jagi langu. Dawa yangu itakuwa katika muonekano huo. Kuna haya makapi. Haya makapi sasa utachanganya kwenye chakula cha kuku. Yaani haya makapi utachanganya pamoja na kwenye vyombo vya chakula cha kuku. Hiyo dawa sasa ambayo tayari umeshaitengeneza, hiyo ndio itatumika kama maji ya kunywa kuku wako siku inayofuata. Dawa hizi ni vizuri ukatengeneza wakati wa jioni, yaani jioni unatengeneza, kisha asubuhi ndipo utakapoiweka kwenye vyombo vya kunywea maji kuku wako waweze kunywa. Ila hata kama utatengeneza asubuhi hiyo na kuwawekea kuku sio mbaya, lakini kama utatengeneza muda huo wa asubuhi na unataka wanywe muda huo huo, hakikisha maji utakayotumia ni yawe angalau ya uvuguvugu kidogo, yasiwe ya baridi sana. Maji ya uvuguvugu ndio mazuri, lakini kama utaiandaa jioni kwa ajili ya kunywesha siku inayofuata, basi weka jioni na asubuhi kuku waweze kunywa. Fanya hivyo kwa muda wa siku 3 mfululizo, yaani kwamba ukitengeneza leo, ina maana kesho asubuhi kuku watakunywa hadi jioni, itakayobaki mwaga, tengeneza nyingine. Siku 3 watakuwa wamepona kabisa.